Wala sio kwa nini, wala sio mnavyosema sio sharubaro, ujue huyu hajaoa, ameolewa.
Ni kitu gani ambacho Devi akiwa anatoka unahakikisha kwamba lazima hakikosekani katika utokaji wake?
Simu cha kwanza. Cha kwanza ni simu.
Yaani hata kama amekuacha nyumbani anaenda akisahau simu utamkumbusha aende nayo.
Nitamkumbusha simu kwa sababu kuna muda mimi nitataka kumpigia sitampata, si simu ameacha. Yeah.
Wewe ukiwa unatoka kitu gani ambacho huwa hakikosekani kwenye mkoba wako?
Cha kwanza simu. Simu ndio kila kitu. Sababu simu imebeba vitu vingi. Yaani akaunti zangu Instagram, WhatsApp, aya mume wangu akitaka kunipigia, ndugu zangu akitaka kunipigia, ni hivyo mawasiliano ndio kila kitu. Vingine vyote nikose, lakini simu nisikose.
Mmeo anazijua password za simu yako eh?
Mbona wachibuchibu hii? Eh? Unanidadavua.
Anahitaji kujua kwa sababu ni mtu ambaye unampa priority sana. Anaijua password ya simu yako kweli?
Anaijua. Yeah.
Hadi ma message kule nini anaingia anasoma fresh.
Eh, anasoma. Na ndio maana akikutana na vitu anajionea. Anasoma mimi niko free. Unajua kwa nini niko free? Mimi nishaamua kuolewa. Mimi sio nani wala dada wengine kusema kwamba bado nimeolewa lakini bado natangatanga mguu ndani mguu nje. Mimi nimeingia miguu yote minne, miwili hivi. Tuseme minne na mikono yangu. Nimeingia miguu minne nahesabia na mikono yangu kwa sababu mimi nishaamua kuolewa, basi nitulie kwenye ndoa yangu. Sijaingia kwa kurupuka, nimeingia kwa kutaka, nilifikiria, nikakaa chini, nikatafakari, nikasema mimi sasa nahitaji kuolewa. Nahitaji kukaa na mume. Basi, kwa hiyo mambo mengine yote inakuwa niko free.
Kwa hiyo kuna vitu huwa anakutana navyo huko kwenye ma SMS huko na nini vinamkata, na ilishawahi kutokea hiyo labda mkagombana kwa sababu ya message?
Ishawahi kutokea, lakini saizi mume wangu sio ni mtu wa kufuatilia sana simu yangu. Before ilikuwa yani mimi nilikuwa namwachia namwambia kaa naye, yani ingia kwenye Insta yangu, ingia kwenye WhatsApp, ingia, nakuwa niko free.
Ilikuwa ni message ya aina gani?
Siweki password, siweki nini. Au nikiweka password na yeye anaijua. Lakini kwa saizi hataki kabisa kushughulika kwenye simu yangu. Hashughuliki kabisa, anakuambia sitaki.
Umeamua kuwa private.
Sijaweka private, lakini mwenyewe anakuambia nikimwambia kuhusu simu yangu sijui, anakuambia mimi sitaki simu yako. Eh, baki na simu yako.
Anaogopa pressure.
Ah ah, haogopi pressure, yani yeye mwenyewe kaamua kwa sababu unajua kwa nini? Kwa nini kaamua hivi? Kashaniona kwa sababu mimi niko free, nilimuaminisha kwamba sina hofu juu ya simu. Unajua simu ndio ina siri kila kitu. Instagram ina siri nyingi, WhatsApp zina siri nyingi sana, sikwambie mtu.
Yeah.
Lakini kama niliweza before kumwambia bwana kila kitu hicho hapo kuwa huru. Saizi ameona hajaona geni, kwa hiyo anaamua tu kaa na simu yako. Nikimwachia hata simu nikimwambia nishikie simu, ah wewe weka hapo, hainihusu kuhusu simu yako.
Haijawahi kufanya ufikirie kwamba labda kuna kitu ambacho alikutana nacho kikamkata, kwa hiyo anaogopa kwamba kuliko niangalie, kwa nini nijitie stress, bora tu nisijue kinachoendelea. Hujawahi kulifikiria?
Mume wangu ana akili sana. Mimi nilichofikiria, nilichogundua kwake, kwa sababu mimi namfahamu vizuri, kwamba ameshaona kwamba mimi huyu ni mke wangu. Ushaelewa? Acha nimuonyeshe kwamba namwamini asilimia nyingi. Sio kwamba alipokuwa anachukua simu yangu alikuwa aniamini, ila tu alikuwa anataka tu labda kujua kitu. Unajua mtu ukiwa umeoa lazima ujue vitu vingi kuhusu mke wako. Usipoangalia, usipofuatilia vitu kwa umakini, utajikuta upo na mtu kama nani tu jamvi. Ushakuwa na mtu kama jamvi. Yaani wewe unatandika mkeka hapa, kesho mkeka umechukuliwa umeenda kutandikwa pale, kesho kutwa umeenda kutandikiwa pale. Hujajua hiyo? Na uko nje ya panda. Kwa hiyo sasa ameshajua kwamba mke wangu bwana nimwache tu. Toka tulikotoka mpaka tulipofikia hapa ni tuko mbali sana. Kwa hiyo sina haja tena hata kuniachia simu, mimi sitaki tena simu yake kwa sababu ananijua mimi nilivyo. Yeah, kwa hiyo hataki tena.
Ni star gani wa kike ambaye ni rafiki yako kweli kweli?
Mimi na marafiki wengi sana. Sasa nikisema namtaja mmoja ndio kweli kweli, wale wengine wataona jao. Na marafiki wote ni kweli kweli, na marafiki wengi.
Yaani yule ambaye lako lake lake lako, yaani simu zinaita kweli kweli, zinapishana, haipiti siku umepigiana simu, ana jambo lake anamshirikisha, una jambo lako unamshirikisha. Hata saa 9 usiku ukimpigia simu unaamini anashika, saa 9 usiku akikupigia simu unashika.
Wapo wengi, lakini nikimtaja mmoja itakuwa uonevu, kwa sababu nikimtaja huyu hata mwingine atajisikia vibaya. Niweke private kwa hilo, lakini wapo ni wengi, ni wengi. Lakini siwezi kuwataja hivi kwa sababu naweza nikamtaja huyu, yule mwingine atajisikia mbona mimi kumbe mimi najishobokesha eh? Kumbe mimi nampigia mbona amemtaja mwingine?
Ni hivyo. Nawapenda.
Star gani wa kike ambaye mmewahi kuchambana hivi, mmewahi kutofautiana kauli, mkawa kidogo mna shida naye?
Zilipendwa ni wengi, ilitoshatokeaga huko nyuma. Lakini sasa kwa sasa niko na fresh.
Hivi Gigi huo ni mwanao?
Eh, Gigi ni mwanangu sana.
Mnapigiana simu fresh.
Eh, vizuri naongea naye, naweza nikashare, nikamwambia kitu, akanipa ushauri na mimi pia naweza nikamwomba ushauri kwake. Akaniambia.
Lakini aliwahi kukudisi kipindi fulani?
Alinidisi na nini?
Hajawahi kukudisi?
Alinidisi na nini? Alinidisi pondi na nini? Ndio useme hapa wewe sasa. Mchokonyoko mchokonyoko ndio uniambie mbea wangu wa habari. Maana wewe mbea wangu. Nipe huyo ubuyu. Alinidisrespect nini?
Kuna kipindi kama alikuwa anakubomoa hivi, yani aliona kama unatoka nje ya mstari hivi afu aliongea vingi.
Alinifanyaje? Akaongeaje? Nipe umbea.
Sasa wewe utakuwa unavikumbuka vizuri kwa sababu alikuwa anakubomoa wewe.
Ah, sasa unaniambia, unajua siku zote mtu mwingine unaweza kujijua wewe usijue. Lakini watu wa pembeni wakajua aliongea nini. Ni habarisha.
Aliwahi kusema wewe hujatulia.
Aliwahi kusema hujatulia.
Yeah.
Anionyesha aliposema sijatulia. Nionyeshe. Onyesha sasa, nipe evidence.
Yaani wewe hujawahi kukutana na hiyo Gigy Money amekuponda amesema hujatulia?
Yaani sijawahi kukutana, ndio nionyeshe wewe hapa ulipo hapa, nionyeshe bwana evidence hii hapo. Umeona huyu Gigi anaongea hivi. Ah, nionyeshe. Gigi anaongea mtandaoni hivi. Nionyeshe.
Gigi aliwahi kuongea bana, aliwahi kukuponda kinoma noma. Na nakumbuka na wewe ulijibu, ulimind kweli kweli.
Mimi nilimwambiaje?
Labda leo unajizima data.
Mimi nilimwambiaje?
Au unamuogopa vile alivyomcharuka, unajua yaani nikiliamsha hapa ataniamshia kweli kweli.
Kwa hiyo mimi namuogopa Gigi.
Inaonekana unamuogopa kweli kweli, unamwandafia wanasema watoto wa mjini.
Rafiki yangu tena nikakorofishana naye nikamuogopa rafiki yangu. Mimi rafiki sija kukorofishana naye. Wewe ndio mbea. Utazabuliwa wewe hapa saizi.
Mie tena.
Wewe utapigwa na umbea wako, nitakukanyaga. Mimi nahisi unataka kupigwa wewe, kia Mungu. Kwa hiyo unataka kuchonganisha watu, utapigika.
Wewe umemuogopa Gigi, unaona mimi kwa vile na mwili mdogo atakudondosha nyumba bovu au vipi?
Nitakukung'uta wewe na umbea wako. Maana wewe ndio chimbu chimbu, unataka kutafuta habari hapa pasipokuwa na nini. Utapigika bro. Au nikukanyage kidogo. Tuelezane, nisije usinipembue mimi mashetani hapa. He, wewe atafuta.
Bana, ule ugomvi wako na Amber Lulu wa kugombania jina uliishia wapi?
Utakanyaga.
Na ulifikia wapi?
Kugombania jina? Toka lini wewe kutangaza kwamba mimi nagombania jina na mtu fulani?
Kuna kipindi bana mlikuwa mna mtafaruku hivi, wewe unaona kama jina la Amba hivi yeye kalidukua kwako na yeye anasema wewe umedukua kwake, kwa hiyo ikawa ni vurugu mechi hivi.
Mfuate tena kamuulize vizuri atakujibu. Yeye ndiye atakupa majibu. Nenda kamfuate.
Sasa hivi mko poa lakini.
Kamfuate kwanza umuulize.
Mbona kwa Gigi umeeleza fresh, umesema ni mwanao?
Wewe nenda kamfuate. Bro, nenda kamfuate.
Kwa Amber Lulu hapo pana tatizo gani?
Wewe nenda kamfuate kamuulize. Nenda kamfuate. Mfuate kule kamuulize bwana yeye imekuje kuwaje hapa? Akupe majibu.